Mwingine wa kufanana naye kweli.
Kwa majina ninaitwa Mchungaji Filipo Bundara John Kahema, mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Mzinga, Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania. Ninayo furaha kubwa kuwakaribisha watu wote katika sherehe kubwa ya sikukuu ya vibanda itakayofanyika katika mtaa wa Mzinga, kanisa la Magole. Tutakuwa na sikukuu makini ambayo ni sikukuu inafanyika mwaka kwa mwaka, na mwaka huu tunayo kauli mbiu ambayo inasema nitakwenda na familia yangu. Na hivyo ninawaalika washiriki wote na majirani na washiriki wa makanisa mbalimbali wanaozunguka mtaa wa Mzinga kushiriki nasi katika sikukuu hizi za vibanda. Katika sikukuu hizi za vibanda tunao wahudumu ambao wamepangwa kwetu kwa ajili ya kutoa huduma hizi. Tunaye CPA Justin Mchome ambaye anatoka makao makuu ya conference yetu. Yeye ni mhazini mkuu wetu ambaye atatuhudumia katika sikukuu hizi. Lakini tunaye mchungaji Elias Timas ambaye ni mchungaji mstaafu. Yeye atatokea kule Kibaha, atakuja pia kutuhudumia. Lakini tunaye mchungaji Leza kutoka mtaa wa Kongowe, yeye atakuwa pamoja nasi katika kutuhudumia. Hivyo tunawatia moyo washiriki wote kujipanga kuhudhuria. Wale ambao mko kazini, jipange kuomba ruhusa kwa ajili ya kuhudhuria sikukuu hizi makini.
Kiujumla kambi letu tumejiandaa vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaalika wageni kwa wenyeji tuje kubarikiwa katika mikutano hii mizuri, tupate mafundisho ya kiroho na mambo mengine yatakayotubadilisha kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Karibuni sana, karibuni sana, tuweze kubarikiwa kwa mambo yote. Mungu atubariki sana.
Tutakuwa na wahudumu wazuri sana katika kambi letu la watoto. Niwakaribishe wote, ndugu, jamaa, marafiki, hata wasio wa imani ya Waadventista wa Sabato. Niwakaribishe sana katika kambi letu. Itakuwa kambi nzuri mno mno. Niwakaribishe watumishi wa Baba, karibuni sana katika kambi letu la mwaka huu 2024.
Wewe unanitizama na unasikiliza kwamba tutakuwa na sikukuu kubwa sana. Unajua sikukuu gani hiyo? Sikukuu ya makambi. Hii tunaita sikukuu ya vibanda. Ni mwaka 2024 hapa hapa Magole. Nikualike wewe ndugu, jamaa, rafiki, usipange kukosa, kwa sababu tutakuwa na kwaya nzuri za kutosha. Tutakuwa tunabarikiwa siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho. Tutakuwa na ubiri wazuri. Kwa hiyo nakuomba wewe usipange kukosa. Mimi na familia yangu nitakwenda. Je, wewe utakwenda?
Niungane na waliokwisha kutangulia kukaribisha katika makambi ya mwaka 2024 Magole, ambayo yana moto unaosema nitakwenda na familia yangu. Namna ya kufika: ukiwa unatokea Posta Kariakoo, panda magari yanayoelekea Gongo la Mboto, ama ukiwa unatokea Chanika, Pugu, Gongo la Mboto, panda magari yanayoelekea mjini, shuka kituo kinachoitwa Banana. Panda magari yanayoelekea Magole, shuka kituo kinachoitwa Magole mwisho, ama eneo la mkutano lilipo, basi utafika kwa urahisi sana. Lakini kwa majirani zetu wanaotokea maeneo ya karibu, ukiwa unatokea Kivule, Mzinga, Msongola na maeneo ya karibu ambayo yanazunguka eneo hili la Magole, basi kufika ni rahisi sana. Panda usafiri wa aina yoyote ile, utafika eneo, kwa sababu barabara inafikika kwa uzuri sana. Lakini bila kusahau wenzetu wa Kitunda, Mwanagati, Ufunuo, lakini Chamazi, tunawakaribisheni sana sana sana. Karibuni sana tuweze kubarikiwa sana kwa moto unaosema nitakwenda na familia yangu. Mimi nitakuwepo, wewe je?
Lakini pia tunaalika washiriki kuja na sadaka ya shukrani, sadaka ya shukrani ya mazao, sadaka ya shukrani ya mifugo na sadaka ya shukrani kuleta mbele za Mungu wetu. Na hivyo tunawatia moyo washiriki kupanga kuhudhuria kambi hili. Makambi haya ni sikukuu ambazo Bwana mwenyewe aliziasisi tangu mwanzo, wana wa Israeli walipokuwa wakitoka Misri kuja nchi ya ahadi. Hivyo tunawatia moyo washiriki wote kuhudhuria katika sikukuu hizi bila kukosa. Mungu awabariki sana. Mimi nitakwenda pamoja na familia yangu. Wewe je?